Ile post imekaaje ile?
Posti ipi?
Hiyo ya Instagram hiyo.
Ah, hiyo posti ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao nilikuwa nimefanya nao nyimbo hapo nyuma, lakini baadaye baada ya mgogoro kutokea, baadhi yao wakafuta chorus nilizowafanyia kwenye nyimbo zao. Kwa sasa ndo nawauliza itakuwaje, kwa sababu washazifuta, ndo nikaanza kuwacheka.
Hiyo inaitwa tunacheka kwa dharau. Anyway, na tumesikia pia kauli ya Ruge kuhusiana na huo mgogoro ambao mlikuwa nao kwa miaka kadhaa sasa. Sijui kama umesikia hiyo kauli na imekaaje?
Nimeisikia kauli ya Ruge na kwa namna aliyoongea na nafasi aliyokuwa nayo, sioni kama kuna kitu kibaya chochote alichofanya kwa jinsi ambavyo amezungumza. Naona amezungumza sahihi tu.
Okay, sawa. Na mara baada ya kusikia hiyo kauli, amekupigia simu ama umempigia simu mkaongea chochote maybe?
Mimi na Ruge hatujawahi kuongea, labda huu karibia unaweza kuwa unaenda mwaka wa 4. Hajanipigia simu wala sijampigia simu. Kwa hivyo sio kwamba tumeongea kitu chochote, lakini naona ni maamuzi tu ya kikubwa ambayo yamefanyika hapo. Hatujaongea kwa sababu kulikuwa na mgogoro. Watu ambao wana mgogoro huwa hawaongei, na hiyo ndio sababu ya kuwa hatujawahi kuongea mpaka hivi sasa.
Okay. Sawa. Na nini maamuzi yako kama Jaydee mara baada ya kauli hizo kutembea kusikika sehemu mbalimbali, au sio? Nini maamuzi yako kama Jaydee yani?
Kutokana na nini maamuzi yangu ni kwamba mimi pia nina management, kwa hivyo hivi vitu ni lazima tujadiliane sisi wote kwa pamoja. Kwa hivyo kama kuna kauli yoyote ambayo inatakiwa kutoka, management itatoa kauli hiyo ya nini kitafuata.
Okay, umemsikia Jaydee ambacho amekijibu kuhusiana na hizo taarifa ambazo zimezagaa kwenye mitandao na sehemu mbalimbali Tanzania.